Shuka chini. Kama kuna Sifuna, hapo Babu, hapo mtakuwa na Orengo, hapo mtakuwa na Osotsi, hapo mtakuwa na Kibagendi, hapo mtakuwa na ndio wananchi. Njooni katikati, njooni katikati, njooni katikati, njooni katikati. Haya, njooni katikati, njooni katikati. Njooni katikati, njooni katikati.
Naomba DJ utupe national anthem, alafu wale kutuombea wako karibu. Naomba DJ utupe national anthem, tuanze mkutano. Naomba tusimame kwa national anthem. Viongozi tusimame kwa national anthem. Viongozi tusimame kwa national anthem.
Haya, haya. DJ Spider, national anthem.
Hii hapa.
DJ Spider, national anthem.
Asanteni sana. Viongozi, mnaweza kaa. Kidogo vijana, kidogo kwa maombi.
Hai, hai, hai. Hai. Amijisimilani. Amijisimilani. Ukisimila, unaenda nazo. Sikero ikalamu ya Mungu. K'ana ndzimo yodzalairira Mulungu na kwamba ana kiaimira wa mbere anahendza arinde mwananchi, kwamba mioyo yao anaika mbere ya Mulungu kurinda adamu. Amba similani. Hai, hai, Mulungu hai. Hai, hai, Mulungu hai. Hai, hai, Mulungu hai. Asanteni. Mawazo yao chini gakale chini ya Mulungu mwenye, na uwezo wao ukale chini ya Mulungu. Iye Sifuna na andziye, unabariki, akale ni at'u a kurinda adamu jeri. Hai, hai, Mulungu hai. Hai, hai, Mulungu hai. Asanteni.
Shukrani.
Sifuna oye! Sifuna oye! We are going to pray to dedicate our leaders before the Lord. I want us to pray. Let us believe and pray. Father, in the mighty and most holy name of our Lord Jesus Christ, Jehovah, we have come before you this afternoon, Lord. We have seen in your hands, in our leaders, my Lord, Sifuna. We have seen how you have protected entire team who are here. Father, we pray for your protection. We pray for your cover. We bring Ruto to you. We are bringing Ruto to you, Lord. We are asking you, may you stop the thief. May you stop the murderer. May you stop this person that Kenya may see change. We give you glory. We honor you. We thank you, my Father. Even as they go home to their places, Father, they will go with them and speak word of hope to them. We give you glory. Lord Jesus Christ, we pray and give thanks.
Mola, ubariki mkutano wetu huu. Ewe Mola. Ewe Bwana Mola, mbariki kiongozi wetu Orengo huyu. Ewe Bwana Mola, mbariki mkutano wa amani na baraka. Mkutano wetu huu uwe ni mkutano wa nguvu inshallah taala. Yende salama ya kusonga kule nyumbani inshallah taala.
Haya, asanteni. Mnaweza kaa viongozi.
Hao viongozi wako kwa
Lazima hata kama dakika moja mwasikie. Mimi naomba kwa heshima, Mheshimiwa SG, Your Excellency Governor Babu Owino, wacha tuanze na wale maaspirants wetu wa Mombasa. Dakika moja tu, mimi na control mic.
Unakaa dakika 2 tu.
Hawa waheshimiwa kwa ajili yenu na kujua kwa maneno, dakika moja. Na mimi sikupokonyi Namaliza na wewe. Haya, jina na mahali unatoka.
Mimi kwa majina naitwa Musili Kaslim Musyoka.
Mombasa oye!
Mimi kwa majina naitwa Albert Ofisi, Mheshimiwa Albert Ofisi, MCA Kongowea Ward, na tuna
License, abiria tumechoka. Asante sana.
Haya, haya.
Harambee, mnasema sisi ndio Sifuna. Harambee! Harambee!
Yohana Mbatizaji. Leo nasimama Kadzandani Ward, ndugu yetu Bwana Sifuna na timu yake ya kutoka Nairobi. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, kwa heshima na viongozi, then aspirants mta
Walinda wananchi. Tulieni, mtaongea tafadhali. Rudini mkae chini. Tulieni, mtaongea. Mtakuja baadaye. Mtakuja baadaye. Kwa hivyo Mombasa hoye! Mombasa.
Kumsikiza Mheshimiwa James Orengo. Edwin Sifuna.
Wangapi wako tayari kumsikia kijana wetu wa Pwani Mwashako? Wangapi wako tayari kumsikia Babu kwa sababu?
Mombasa hoye! Pwani hoye! Leo ni leo, asemaye kesho. Sasa mambo ni mawili. Yule ambaye haoni dalili ya Kenya mpya, basi yeye hana macho ya kuona. Kenya mpya iko hapa leo. Hebu nione wangapi wanasema sisi ndio Sifuna kwa mikono. Hebu unasema kama kiongozi wa Kenya, wale ambao tutakutana, mimi naitwa Danson Mwashako, mbunge wa Wundanyi kule Taveta. Mimi ndiye niliyekuwa mwenyekiti wa mwisho wa mkoa, mwenyekiti wa wabunge maseneta wote wa Pwani mpaka last month, wakati niliwarudishia kiti hicho kwa sababu ilisemekana siwezi kuwa mwenyekiti na eti mimi niko kwa mlengo wa Linda Mwananchi. Sasa niwaambie hivi leo, leo hapa tuko na Sifuna mwenyewe, hapa tuko na Babu kwa sababu tuko na Gavana Orengo na wale wabunge wengine, lakini kwa sababu hapa ni Pwani, nataka niite viongozi wawili wa hapa Pwani ili tukaangazie masuala yanayotuumiza hapa Pwani. Sasa niseme hivi, asante kwa mwenye ameongeza sauti. Leo sisi hapa Pwani tumeanza safari, safari ya kukomboa Pwani imeanza leo. Ilisemekana kwamba Mombasa kuingia itakuwa ngumu, lakini leo tuko wapi hapa? Hapa ni wapi? Niombe Mheshimiwa Teddy Mwambire aje hapa, niombe Mheshimiwa Shu aje hapa, niombe Saburi Toma, Deputy Governor Kilifi, waje wasimame hapa ili niwapatie dakika moja moja waseme mambo ya Pwani, mimi nimalizie hapo, alafu tulete vigogo wa Linda Mwananchi. Haya, tuanze na dada yangu Ashu.
Mombasa. Sifuna eh?
Raila. I work with you. And you know me well.
Check.
Babu Owino, we
Check, check, check.
We are together with you.
Check, one, two, one, two, one, two. Check, check.
Sifuna, wewe ni mjukuu wa Masinde Muliro. Hiyo sauti yako unazungumza mbele yetu sasa. We are together with you. Na tutasimama na nyinyi. Na sisi ndio wenye Mombasa. Hatutishwi na mtu yeyote. Yeye yule mshiriki atubabaishe sisi, atakwenda. Abdulswamad will go. Abdulswamad aende. Abdulswamad aende. Legacy yake, ukisema atakuitia waume waje wakufire. Hata wewe uje unifire. Lakini Abdulswamad will go.
Mimi naitwa Teddy Mwambire na mimi pia ni Sifuna. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ujumbe unaenda kwa wale viongozi kutoka Pwani. Viongozi wa Pwani mmekusanywa, mmewekwa mahali, mkidanganywa, mkiambiwa kwamba maslahi yetu yatashughulikiwa kule, na kule kule ndo sisi tunanyanyaswa. Ama sivyo? Kwa hivyo nataka niwaambie wale viongozi na sisi pia tujipange ili kuhakikisha kwamba tunakomboa pwani yetu. Tukiangalia matumizi ya madini hapa pwani, utaona bado tunateseka. Ukiangalia mambo ya uchumi samawati, utapata wapwani bado wanateseka. Hata ingawaje ndugu yetu yuko kule, lakini mfumo haujakuwa wazi ambao unaweza kutusaidia. Nataka niwaambie hivi, nataka niwaambie hivi, nyinyi vijana wa pwani, juzi tuliangalia kwa rekodi tukaona kwamba tuko wachache ambao tumejisajili kwa wingi kama wapiga kura ili mwaka ujao tujikomboe. Pwani wapi? Tunasema sisi nani? Asanteni.
Asante sana. Vijana, eh? Vijana wa. Kwanza nataka kusema Bwana Yesu asifiwe. Ndugu Waislamu, asalamu alaikum. Nataka kumwambia ndugu yangu Sifuna, yeye ni jembe. Na sisi vijana tuko nyuma yake. Pale atakanyaga, tutakanyaga. Kama ni mashamba, tutakomboa. Kama ni kazi, vijana mtapata. Ajenda ya kwanza ya baba, pesa mfukoni. Vijana wanataka pesa, hamtaki? Basi, kupata pesa ni Sifuna. Asanteni sana.
Mombasa hoye! Mombasa hoye! Kazi yako ufisadi, jeuri jembe na noma. Nasema hivi, mimi naitwa Juliet Riziki, almaarufu Mama Linda Mwananchi. Yaani mimi hao viongozi wote mimi ndio mama yao. Mwaniona hamnioni huko? Mwaniona hamnioni? Mimi ndio nilitafutia kura rais pale Kilifi kama vile zile kura zilipita. Mimi ndio nilikuwa candidate wa UDA pale Kilifi. Lakini sasa mimi nasema mimi ni Sifuna. Mimi ni Sifuna. Wewe ni kiongozi wa taifa. Hatutaki. Sifuna for president.
Wananchi wa Mombasa hoye! Mombasa mpo? Nyinyi ni kina nani? Nyinyi ni kina nani? Na Babu yuko babu? Na Babu akiwa hayuko?
Pale kule. Sisi huku chini tumeamka, sasa tutakuwa na yeye, tutakuwa na jeshi la baba, na jeshi la baba ni Mheshimiwa James Orengo, Mheshimiwa Sifuna, Mheshimiwa Babu Owino, Mheshimiwa Osotsi na mheshimiwa wengi tu, na mimi pia ndio Sifuna. Na Kenya hii, Mombasa, kwa sababu hii tutaikomboa, Kilifi tutaikomboa, hakutakuwa tena na chama ambacho kinamuondoa Sifuna, kwa sababu Sifuna ndio Secretary General wetu. Wakimuondoa sisi tunaondoka ama sivyo? Wakimuondoa sisi tutafanya nini? Wakimuondoa sisi tutafanya nini? Tunaondoka. Asanteni sana.
Haya, nataka mtayarishe atakayekuja next ni Babu. La kwanza, sisi we are in Linda Mwananchi by choice. Manake tunafahamu Kenya inapoenda haiendi sawasawa, na sisi kama viongozi ambao Kule nimewachana na hiyo kitu. Natangaza kwamba mimi nitakuwa deputy party leader wa Linda Mwananchi.
Wetu Mheshimiwa Edwin Sifuna.
Haya, Mombasa oye! Tononoka oye! Munaniona vizuri? Kama unaniona nipungie mkono pande hii. Pande hii unaniona vizuri? Kule kwa tent unaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Alhamdulillah, Mungu ni mkuu. Nasimama hapa Mombasa leo ikiwa tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2026, nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache, kwa sababu mmenizoea, kwa sababu mmenizoea. Kama uko na tear gas, hii ndio nafasi yako.
When the Sifuna speaks, he's speaking to one only party.
Kabla niendelee, kama umetumwa na tear gas, lipua saa hii. Leo hawako, leo hawako, wanajua mko rada. Tulisema wakiwasha tunazima hiyo kitu, tunazima hiyo kitu, tunafunika nini? Usituletee bwana, baba hakulea waoga. Wangapi hapa wanasema wao sio waoga?
Mkono juu, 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 mkono juu. Twende, twende, twende. Vijana mnataka nani? Na wazee mnataka nani? Hadi wamama mnataka nani?
Asante Spider. Mtu wa tear gas, nafasi yako imeisha. Wacha sasa tuongee na wananchi wa Mombasa. Mombasa oye! Walituambia hatuwezi kuingia, hatuwezi kuingia Tononoka. Ni wapi? Nataka mseme Kasongo asikie hapa ni wapi? Na nyinyi, wacha niwaambie, sisi tumetembea na hii kikosi ya Linda Mwananchi Kenya mzima. Wanasema ati hapa Mombasa ndio kuna kura ya Kasongo. Ngoja tu. Sisi tumekuwa kule Western, mimi na kina Osotsi hawa, hakuna kura ya Kasongo Western. Tumekuwa kule Luo.
Wapatiwe hawa vijana wa pwani waweze kukaa kama watu ambao ni Wakenya wengine, si ndio? Tunamkataa Kasongo kwa sababu ukiangalia viwanda vya hapa pwani vimekufa vyote. Mimi kama Sifuna, kama seneta wa Nairobi, niko katika kamati ya Kawi ama Energy Committee. Tulikuja hapa Changamwe, watu wa Mombasa walituambia wanataka kiwanda cha Changamwe kifufuliwe jinsi ambavyo kilikuwa kinafanya pale nyuma. Hawa wakora wanatuambia wanatoa mafuta kule Turkana, badala ya kusafisha mafuta hapo Mombasa jinsi ambavyo ilikuwa ikifanyika, ati waingize mafuta kwa meli iende isafishwe kule nje, alafu irudishwe hapa. Hiyo ni akili gani? Hiyo ni akili gani? Hiyo ni akili gani? Nataka nione wale wanasema lazima tufufue viwanda vya hapa Mombasa, zile ambazo zilikuwa zinafanya ya kutengeneza sabuni, ya kutengeneza madafu, ya kutengeneza mafuta, zirudi ili vijana wetu wapate kazi, si ndio? Niko na rafiki yangu pale Changamwe anaitwa Goshi Mohamed. I wish huyo kijana angekuwa hapa leo, kwa sababu alizungumza mbele ya hiyo kamati na akaweka wazi. Alikuwa anafanya kazi katika hicho kiwanda wakati ambapo kilikuwa kinafanya kazi. Sasa hii ako jobless. Alafu mtu anakuja kukuambia ati kazi ni kazi. Nyinyi pia mnakubali vitu ya kazi ni kazi? Wewe fikiria, umeenda umesoma shule kama injinia, alafu anakuambia tutarudi kwa kazi ya mjengo. Tumeambia Ruto, tunaambia Ruto, kazi ya mjengo si mbaya, lakini hatujaenda university ndio tukuje kufanya kazi ya mjengo bwana. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Jambo la mwisho, ati wewe uko sawa. Mimi na madini ya Kenya inauzwa, mmoja wenu akiwa ndani ya serikali ya Ruto. Wametangaza juzi wanauza madini ya Mrima Hills, hawajahusisha wapwani, hamjui nini inaendelea, madini yenu inaibiwa mchana, lakini kuna wenzenu wanajiita wapwani ati wanawawakilisha ndani ya hiyo serikali. Nyinyi mumewakilishwa kwenye hiyo serikali? Mumewakilishwa kwenye hiyo serikali? Sawa. Jambo la mwisho, mimi sitambui ODM ambaye haina baba Raila Odinga. Siwezi kutambua ODM ambaye inafukuza watu bila Osotsi. Huyu Osotsi alipewa hiyo kitu na baba mwenyewe. Wewe ni nani unataka kumnyang'anya Osotsi kiti? Washindwe wasishindwe? Washindwe wasishindwe? Mimi nataka niseme hapa leo kama siwezi kuwa katibu mkuu wa mediocrity. Unajua mediocrity nini? Vile mnaniangalia hivi, vile mnaniangalia hivi, unaweza kuwa SG wa baba, SG wa baba miaka 9, alafu kuwa SG wa Oburu. Atafute wake, si ndio? Atafute wake. Hii bei itamshinda, si ndio? Hii bei imemshinda bro. Hii hautaweza bwana. Hii bei ni mbaya. Atafute anaitwa nini? Unajua, tunaambiwa ati nyinyi Sisi tunaamini viti vyote vinapeanwa na wananchi. Hata wakininyang'anya moja, najua mtanirudishia ingine, si ndio? Mtarudisha? Wachukue zote, waende nazo, mtarudisha? Wacha wale watarudisha 2027. Asante. Aje azungumze na nyinyi.
Mombasa oye! Sijasikia Mombasa oye! Mpaka kule chini Mombasa oye! Hapa ni wapi? Ni wapi? Unajua kwa mkutano hii ya leo Raila Amolo Odinga yuko hapa. Na wangapi? Nataka nitambue timu hii yetu ambao kuna Edwin Sifuna. Wangapi wana support Edwin Sifuna? Wangapi wana support Osotsi? Wangapi wana sababu Babu Owino? Na kuna viongozi wengine watatambua hawa viongozi. I want to say something in the court. Nikohoe. Mujue ya kwamba Ruto alimpatia Raila cheki ya bandia. Ruto alipatia Raila cheki ya bandia. Ameweka sahihi na Raila kwa 10-point agenda, na Raila akasema lazima utimize haya masharti 10 kabla hatujaongea mambo ya coalition. Lakini Ruto akampatia Raila cheki bandia, na baada ya
Wana ODM, lakini sisi tunasema wanaweza kuwa, lakini jeshi Raila Amolo bado iko imara. Wangapi wamesema jeshi Raila iko imara? Nione, nione. Katika hii cheki ambao waliweka sahihi na Ruto, Raila alisema na Ruto ya kwamba kabla kuketi kuangazia mambo mengine ya Kenya, lazima vijana wapate kazi. Hiyo si mimi, Ruto aliweka sahihi ya kwamba vijana watapata kazi. Nyinyi mmepata kazi? Hebu nione watu ambao hawana kazi, nione, nione. Ile kazi ambao Ruto amepatia vijana ni kwenda Urusi. Hali ingine kwa Wakenya. Itaenda chini, bei ya maisha itakuwa nafuu. Wangapi wameona kama Kenya bei ya maisha imekuwa nafuu? Nione. I am telling you an open secret. To the promised land. Inakwisha.
Nataka muweke makofi pamoja, tumkaribishe kijana mdogo sana, Mheshimiwa wa Embakasi East, Mheshimiwa Babu Owino, karibu sana. DJ, DJ, DJ.
Kali sana. Tukirudi hapa, kila mtu achore waheshimiwa wenye wako hapa wote, na usikose kuchora Kasongo pia, sawa sawa. Haya, sasa mavijana wetu, vijana ria, vijana ria, wazee tibim, polisi tialala, warembo ha, wamama mwe. Sasa kwa muda mrefu sana Wakenya wamevumilia, tumevumilia ahadi zisizotekelezwa, tumevumilia ufisadi iliyonyonya damu na jasho la mnyonge. Tumevumilia sana vijana wetu wakikosa ajira, na ndiyo maana siku ya leo ninasema, tunasema tumechoka. Tumechoka kuona mama ambaye anaamka asubuhi, mama mboga anaenda marikiti, mama mboga anaenda pale kwa soko, anaenda kuuza bidhaa, lakini anarudi jioni. Mama mboga anaenda Kongowea, lakini anarudi jioni bila chakula. Tumechoka kuona vijana wetu wakituangalia wakiamka asubuhi mapema bila kazi. Tumechoka kuona wazee wetu wakiamka asubuhi wakiuza madafu lakini hakuna pesa. Tumechoka kuona wamama wetu kama hawawezi lipa school fee. Tumechoka kuona wanafunzi wa vyuo vikuu kila siku wakingoja HELB na HELB haitoki. Tumechoka kuona wanafunzi wetu kwa banding system lakini hawana hela hata kidogo. Kijana kwenye mvua, kwenye jua, baba kwa jua kali kwenda kutafuta chakula cha leo, kwenda kutafuta kodi ya leo na ya kesho. Tumechoka na huyo mzazi kurudi nyumbani bila chochote.
Tunaulizana maswali lakini hakuna jibu, na mtoto ako hapo katikati yao. Vijana ria, vijana ra, tumechoka kuona hapa port yetu hapa Mombasa. Hii port inaweza kuajiri wana Mombasa wote. Hii port inaweza kuajiri wanapwani wote. Mko na kazi huko? Wangapi wameajiriwa kwenye port hapa? Wangapi wameajiriwa nione? Wangapi hawajaajiriwa kwenye port? Kisha tuliambiwa ahadi ya tutapewa ajira, tutapewa kazi. Lakini ukiangalia hawa vijana, kijana chakula cha jioni. Huyu mama nikimwangalia najua ako na wasiwasi kesho atalipaje karo ya shule ya mtoto. Yule mzee nikimwangalia ako na wasiwasi atalipaje kodi ya nyumba. Ndio maana tunasema enough is enough is. Tunasemaje? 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 Sisikii vizuri. Sisikii vizuri. Na hapa nyuma, na hapa kando, na hapa kando, na hapa katikati, na hapa mbele je? Vijana ra, hapa Pwani tulipewa ahadi ya kwamba watu wetu watapata title deeds. Wangapi wana title deeds hapa? Wangapi wana title deeds hapa? Mama mboga aliambiwa atatoka Kongowea kuuza mboga kwenye stall na atafungua super. Wana supermarket hapa? Wangapi na supermarket? Vyuo vikuu waliambiwa karo ya shule ya university ni bure, sio bure? Bure. Kwa hiyo serikali ni shenzi, sio shenzi? Wana upuzi, hawana upuzi? Wana usherati, hawana usherati? Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, ili tulete mabadiliko, ili tulete mabadiliko hii Kenya, lazima ujisajili, lazima ujisajili. Niko kadi. Je, wewe uko kadi? Wangapi wako kadi hapa? Wangapi wako kadi hapa nyuma? Lazima ujisajili. Niko kadi, uko kadi, tuko kadi, tutapeleka watu wapi? Tutapeleka watu wapi? Tutapeleka watu wapi? Jisajili leo, sio kesho. Jisajili. Kura yako ndiyo risasi ya
Thank you so much. Ngojea kidogo.
Si Gen Z? Ni Gen Z, si Gen Z? Haya, Osotsi aliwachia.
Thank you very much. Haya, mimi nasema mawili. Kwa nini nimekuja Mombasa? Your Excellency, oh, sorry, party leader Bwana Sifuna. Shida ya Mavoko na ya Mombasa ni moja. Niwaambie, ile shamba iko, ile kiwanda iko na shamba ya 16,000 acres. Hawa wakora wameenda wakajifanya wanataka kunyakua hiyo kampuni, wakaenda wakaleta muhuni kutoka Tanzania, wakasema eti yuko mfadhili.
Anataka kununua East Africa Portland, mkaaji ama mwananchi wa Tanzania. Sababu gani? Hawa watu sio watu wanataka East Africa Portland Company, na nyinyi mnajua East Africa Portland Company iko na mashamba hapa Mombasa.
Wale wanataka kuiba zile mashamba za Portland, zile ziko Mavoko na zile ziko hapa Mombasa. Nyinyi watu wa Mombasa mtakubali East Africa Portland iuziwe Watanzania? Si nyinyi watu wa Mombasa mnaweza nunua kiwanda cha East Africa Portland? Pia sisi Mavoko tunasema tunaweza kununua hicho kiwanda. Walakini ni kwa nini niko hapa kwa Linda Mwananchi? Mimi kama Patrick